Wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi cha Yu Wapi. Naitwa Anamalia. Kipindi hiki cha Yu Wapi kinawaletea taarifa za watu waliopotea, ambapo ndugu za waliopotea wanafika hapa ITV na kutoa maelezo ya ndugu zao waliopotea baada ya kutoa taarifa katika kituo cha polisi na kupatiwa RB. Kipindi hiki ni bure, hakuna malipo yoyote yanayotozwa ndugu au jamaa ya aliyepotea anapoleta taarifa za jamaa zao kwa ajili ya kutangazwa. Miongoni mwa taarifa ambazo ndugu au jamaa anayekuja kutoa maelezo anapaswa kuwa nazo ni pamoja na jina kamili la aliyepotea, kapotelea wapi, lini, umri wake, sababu za kupotea kama zipo, na namna uvaaji wakati anapotea.
Majina yangu naitwa Nazifa Twaa, naishi Mkuranga. Nimepotelewa na mwanangu anayeitwa Godfrey Rugemalira, ana miaka 20. Alipotea tangu tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2020. Jinsi alivyopotea, alitoka nje, zilikuwa saa 6, katoka nje anatafuta papai kula. Alivyotafuta papai akamenya papai akala, akamaliza kula papai. Nimekaa naye nje kwenye kibenchi, akaniacha hapo nje. Alivyomaliza kula papai akaingia ndani. Alivyoingia ndani katokea mlango wa nyuma, mimi niko mlango wa mbele. Nilivyoingia ndani namwangalia simpati, ndo nikatoka nje, natokea mlango wa nyuma namwangalia simpati. Baada ya dakika kama 5, yani alipotea katika mazingira ya kutatanisha. Kwa atakayemuona naomba apige simu kupitia namba hizo zifuatazo au atoe taarifa kituo cha polisi cha karibu.
Kwa jina naitwa Fredi John Nyagawa. Naishi Tunduru, nafanya kazi jeshi la magereza. Nilikuwa nikiishi na mtoto wangu, mtoto wa marehemu mdogo wangu ambaye anaitwa David Remi Nyagawa. Mwezi wa 3 tarehe 4, huyu mtoto hapa ndani aliiba simu ya mfanyakazi wangu wa ndani, binti wa kazi. Basi niliporudi akasema mimi nilimpa Devi simu na Devi hajanirudishia simu mpaka sasa. Nilipomuuliza akasema nilikuwa nayo niliacha humu ndani siioni. Hili lilinisikitisha. Nikamwambia leo naenda kanisani jioni hii, nikirudi nikute simu. Niliporudi nilikuta anatafuta hata sehemu ambazo hakuweka. Basi nikamtishatisha nikamwambia usipoleta hii simu leo, ndugu yangu mimi nakupeleka polisi, maana sasa umeingia kwenye wizi. Basi tukaendelea kutafuta, naelekeza huku naelekeza huku, mwishowe kwenye majira saa 2 usiku akakurupuka bila shati bila viatu. Toka aliyokurupuka hiyo tarehe 4 usiku saa 2 mpaka leo hii sijamuona. Nilikaa, baada ya siku 5, amini siku 4, nilikwenda kutoa polisi taarifa, nikapewa RB namba, nikaendelea na juhudi za kumtafuta hapa Tunduru, lakini nikaagiza mpaka dada zangu ambao wapo Dar es Salaam, lakini mpaka hii leo sijapata ufumbuzi yuko mahali gani. Ninaomba yeyote atakayemuona mahala popote basi anipigie simu kwa simu namba nitakazoziweka katika taarifa hii, au ampeleke kituo chochote cha polisi kilicho karibu yake.
Mi naitwa Kevin Labashi Lema, natokea Kibamba, Dar es Salaam. Nimepotelewa na mwanangu anaitwa Johari Kevin Labashi Lema mwenye miaka 15 anayesoma kidato cha kwanza shule ya Machame Sekondari Kuu. Amepotea toka tarehe 26 mwezi wa 6 2020. Tumejaribu Taarifa kwa ndugu jamaa na marafiki bila mafanikio. Kwa atakayemuona apige simu namba 0684 531078 na 0765 1948 45, au atoe taarifa kituo chochote cha polisi cha karibu.
Kumejitokeza baadhi ya watu ambao hunakili namba za watu wanaofika katika studio zetu na kuomba msaada au kutangaza ndugu zao waliopotea, na baadaye wapiga simu za kitapeli kuwaomba fedha ili wawasaidie kupata msaada. Chukua tahadhari, huduma hii inatolewa bure na ITV. Usikubali kutapeliwa kwa mtindo huu.
Mwisho wa kipindi cha Yu Wapi. Naitwa Anna Malia na watakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asanteni na kwaherini.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.